Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yanakwenda vizuri kabisa. Leo tunafanya mazoezi yetu ya mwisho hapa kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Singida Fountain Gate, mechi ambayo tunaamini itakuwa ni nusu fainali yenye mvuto sana, nusu fainali ambayo kila mtu angependa kuishuhudia, nusu fainali ambayo tunaamini ina hadhi ya fainali. Ni mechi ambayo imeshachezwa kwenye hatua ya makundi, inakwenda kucheza tena kwenye hatua ya nusu fainali. Sisi kama Simba tunaufahamu na tunatambua ya kwamba mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa sababu kuu tatu. Kwanza, tunafahamiana vema, ubora wa wachezaji wa Singida hautofautiani na ubora wa wachezaji wa Simba Sports Club. Narudia tena kusema Singida ni katimu kadogo mno, tena katimu kachanga sana, yani katoto kajuzi, yani ni timu ayaribu mipango hiyo tuko sawa eh? Ni katimu kadogo sana Singida Fountain Gate, lakini ina wachezaji ama inaundwa na wachezaji wakubwa vibaya mno. Wachezaji waliopo Singida Fountain Gate ni wachezaji wenye hadhi kubwa, ni wachezaji wenye quality kubwa. Wapo waliotoka kwetu. Kama mchezaji amecheza Simba, maana yake huyo ni top class, huyo ni top man. Lakini wako wengine ambao wamecheza timu nyingine kubwa barani Afrika hii na wamecheza ligi kubwa na mashindano makubwa. Kwa hiyo hiyo tu peke yake inaashiria kwamba mechi dhidi ya Singida Fountain Gate itakuwa ni mechi ngumu sana. Lakini sababu ya pili ni kwamba tumeshakutana nao hivi karibuni, kwa maana kwenye hatua ya makundi. Ni siku 6 tu zimepita tangu tumecheza na Singida Fountain Gate tukawazabua goli 2. Sasa tunachoamini ya kwamba hawako tayari kuona unafungwa mara mbili, na kwenye football mechi ya marudiano huwa ndo inakuanga ngumu kweli kweli, kwa sababu wao wanaamini kwamba hawa wametufunga mechi ya kwanza, wacha tukapambane kuhakikisha kwamba tunarejesha magoli yao ambao wametufunga. Watakuja kwa nguvu kubwa, watakuja kwa kupania vibaya mno, watakuja kupambana sana, lakini kitakachotenganisha baina ya sisi na Singida Fountain Gate kwenye mchezo wa kesho ni ubora. Ubora baina wao na sisi ni tofauti mno, ni mbingu na ardhi. Sisi Simba Sports Club inaundwa na wachezaji bora top class ya Afrika iko Simba Sports Club, lakini kama haitoshi top coach wa Afrika yuko Simba Sports Club. Kwa hiyo hizi class mbili ndizo ambazo zinakwenda kuamua mchezo wa kesho. Tuna amani, tunaamini ya kwamba mnyama anakwenda kuingia fainali kesho siku ya tarehe 10 dhidi ya Singida Fountain Gate. Kila tukiutazama mchezo kwa darubini yetu, hatuoni mahala popote ambapo mnyama anaweza akafungwa na Singida Fountain Gate. Tunachokiona kwenye darubini ni kwamba mechi itakuwa ngumu, very tough, yani very very tough, yani mechi ngumu vibaya mno, lakini ubora utaamua. Lakini kama haitoshi, commitment ya wachezaji wetu ndio ambao utakwenda kuamua kesho. Na ili tupate ushindi ni lazima wachezaji wetu, majemedari wetu, mastaa wetu wakapambane kwa nguvu yote kuhakikisha kwamba tunapata ushindi. Tutapata ushindi mgumu mno kwa sababu tunacheza na timu ngumu, lakini ninaamini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tunakwenda kupata ushindi kesho, mnyama anakwenda fainali.
Semaji, kama ambavyo umetoka kusema kwamba mlikutana na Singida katika hatua ya makundi mkawafunga, pengine kwa upande wa wachezaji wanaweza kuchukulia tu mechi kawaida kwa sababu tayari mmeshawafunga. Mmezungumza nao na kuwasisitiza kile ambacho mnakitaka kutoka kwa Singida?
Wachezaji hawatochukulia poa kwa sababu hata wao wanakumbuka last game against Singida mechi ilikuwaje. Na mimi naweza kukiri kwa ulimi ya kwamba katika mechi 4 ambazo tumecheza hadi kufika hapa robo finali, Nusu fainali, mechi ya Singida Fountain Gate was very tough game compared to other three games. Nini maana yake?
Kinge hicho. Kinge sasa. Kumbe kimo.
Tunaanza kukuelewa.
Kumbe kimo.
Eh?
Uchezi mbali na mwalimu.
Ah, mi mtu hatari na nimebaki peke yangu hapa Zanzibar.
Mwalimu anaitwa
Wengine wote wamekula nyoya, wako Dar es Salaam huko wanatapa tapa, mnyama natanua natanua visiwani Zanzibar.
MassanzA yupo.
Ibwe mwenyewe yupo Zanzibar anakula bata.
Simhesabii anafanya nini?
Anakula bata. Anakwambia hoteli zao, boti zao, Zanzibar yao.
Na wakamtia hasara mzee wa watu. Kwa hiyo bana, hoja ya msingi hapa ni kwamba unachanganya. What was the topic?
Nimezungumza na wachezaji kuhusiana
Kuhusiana na wachezaji.
Wachezaji, concentration ya mchezo.
Yes, wachezaji hata wao wanafahamu ya kwamba katika mechi zote nne ambazo tumecheza mpaka sasa, mechi dhidi ya Singida Fountain Gate ndio ilikuwa ngumu kulinganisha na mechi nyingine, na nilisema Kiingereza was a tough game compared to other three games ambazo tumecheza. Kwa hiyo dhidi ya Singida kesho, wachezaji wanafahamu ya kwamba tunakwenda kukutana na ugumu ule ule na kwenda kukutana na majitu yale yale kutoka Singida. Kwa hiyo mechi ni ngumu na wao wanafahamu hilo, lakini wao wanafahamu ya kwamba ili kushinda, na ukiangalia mechi ya kwanza kilichotupa ushindi ni ile ari ya kupambana, na hiyo ndio mechi ambayo binafsi nilimwona Benchikha anatabasamu, kwa sababu Benchikha anataka kuona watu wanapambana, watu wanacheza kwa nguvu, watu wanacheza kwa spirit, watu wanajitoa kweli kweli. Ndicho ambacho mwalimu Benchikha huwa anapenda. Hasa kwenye mechi ya Singida wachezaji walifanya hivyo. Kwa hata wao wachezaji wetu wanafahamu ya kwamba a password ya kushinda dhidi ya Singida ni kupambana kweli kweli, yani ni kuwapelekea moto hasa hasa. Hasa ukija kujumlisha na ubora wa wachezaji wetu, basi tunakwenda kumfanya vibaya Singida, mnyama anakwenda zake fainali. Lakini wachezaji wetu hatuna haja ya kuwahubiria sana, kwa sababu wanafahamu ya kwamba tunahitaji kombe la Mapinduzi. Lakini pili, wanafahamu ya kwamba ili ukachukue kombe la Mapinduzi lazima ushinde mchezo wa nusu fainali. Kwa hiyo hata wao wana self motivation. Unadhani nani anapenda kuishia nusu fainali pale? Yaani kwenye Champions League ambako tunacheza na magiant wenzetu tunaishia robo, tunaitafuta nusu fainali. Alafu kwenye kombe la Mapinduzi tunaocheza na kina Singida eti tuishie nusu fainali. Haya ni mambo ya kushangaza vibaya. Kwa hiyo wachezaji wetu wao wenyewe, sisi wachezaji wetu kwenye haya mashindano mengine ya kawaida huku sisi ni champions material. Wachezaji wetu ni champions material, yani ni watu ambao mashindano yakianza wanatakiwa kuchukua nini tena, tunazungumza
Hataki uongee.
yani wachezaji wa Simba ni champions material kwa hizi ligi za ndani ndani huku na nini huko kwenye CAF Champions League huko ndo bado tunaitafuta nusu finali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wale wachezaji tuliokuwa nao wao wenyewe wanatambua ni haki yao na wajibu wao kushinda kombe la Mapinduzi. Utawaambia nini wana Simba kushindwa kuchukua kombe la Mapinduzi ambalo umeshiriki na kina Mlandege na kina Jamhuri na kina Azam na kina Yanga? Watakuuliza wana Simba, umeshindwaje kuchukua kombe kwa aina ya timu kama hizi? Kwa hiyo tunakwenda kuchukua kombe la Mapinduzi insha Allah kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo.
Bana, tumetoka kuzungumza na Hussein MassanzA, amesema ufanye kama alivyofanya Zaka za kazi. Aliomba afungwe 2-1 ikamtokea. Amesema na wewe usiogope, unataka ngapi kesho?
MassanzA asinilinganishe mimi na watoto wenzie wakina Zaka za kazi. Sijui umenielewa eh?
Zaka pia mtoto babu anamuita.
Eh?
Zaka sasa babu Zaka.
Babu Zaka.
Mnachanganya umri na kazi. Kwa kuwa anasemea timu ndogo, kwa automatic Zaka naye anakuwa mdogo. Yes. Yeah. Ukisemea timu kubwa, hata kama una miaka unakuwa mkubwa, hata kama una miaka 4 unakuwa mkubwa, kwa sababu unasemea timu kubwa ambayo ni Simba Sports. Kwa MassanzA asifikirie Simba kama ambavyo alafu uzuri yeye anajua kinachokwenda kumkuta. Watu wa Singida wote wanajua kitu gani kinakwenda kuwakuta kesho. Kesho ni mauaji ya Shalebela kama mnayajua.
Ndio mauaji gani hayo?
Mauaji ya kikatili. Ni mauaji mabaya mno ambayo Hata ndugu zako huwa hawezi kugundua mwili wa ndugu yao mpaka tupime DNA.
Hata nguo.
We.
Mnatumia silaha aina gani?
Ndio tuna nuclear. Huu ni msimu wa nuclear.
Vinu vya nyuki vipo eh?
Yule rafiki yake Putin kaleta.
Kwa hiyo tunakwenda kuwafanyia mauaji ya kikatili vibaya mno Singida Fountain Gate, na kwenda kuwaning'iniza vibaya mno, mnyama aende zake finali, lakini haitokuwa rahisi.
Hapo alikuwa anataka kusema itio.
Na ningewachanganya, najua nisiwapeleke sana kwenye masuala ya English, nisiwachanganye.
Ah.
Kwa hiyo haitakuwa game rahisi hata kidogo, lazima tukafanye kazi, tufanye kazi kwa umoja, kwa kujituma. Tukitimiza hayo, basi Singida to hell.
Ulisema kwamba wachezaji haina haja ya kuwahubiria, wanajua nini ambacho mnakitaka, lakini kuna maingizo mapya. Wakati mnacheza na Singida mnawapelekea moto 2-0, hakuwepo Ladack Chasambi, lakini pia hakuwepo Babacar Sarr.
Ladack Chasambi ni champions material na yeye Ladack, yeah. Ladack Chasambi ni champions material, amechukua ubingwa akiwa na timu za vijana za Mtibwa. Kwa hiyo yeye mwenyewe tayari ana damu ya ubingwa, ubingwa ina flow kwenye mishipa yake ya damu, Ladack Chasambi. Kwa hiyo huna haja ya kumwambia kuhusiana na nusu finali, he understand it better, anaelewa vizuri mno. Anaelewa vizuri mno kuhusiana na masuala mazima ya ubingwa. Lakini umeshakuja Simba Sports Club. Ukishakuja Simba, mentality yako inapaswa kubadilika na kuwaza ubingwa all the time. Kwa hiyo ukiingia tu Simba Sports Club, unatakiwa ujue umeingia kwenye nyumba ya mabingwa, na wewe akili yako inapaswa kubadilika kuanzia hapo. Kwa hiyo Ladack Chasambi anaelewa nini cha kufanya. Babacar Sarr, huyo ndo huna haja ya kuzungumza naye kuhusiana na ubingwa. Lile ni jitu ambalo limekuja kazini. Sasa mtu amekuja kazini, ameacha familia yao nyumbani kwao huko ECOWAS huko, unapajua mahali we mbali vibaya mno Senegal huko, unapita Ivory Coast ndani ndani huko, amekuja. Kwa hiyo mtu kama wewe tena uanze kumwambia tunatakiwa tuchukue bingwa, yeye mwenyewe. Na ndio maana tukachukua mtu mkomavu, mtu ambaye ameshacheza mashindano mbalimbali ili aje atufanyie kazi yetu. Kwa hiyo tutazungumza nao, kukumbushana ni jambo muhimu. Na Mwenyezi Mungu anasema fadhakir, kumbushaneni, hakika ukumbusho unawafaa wenye kuamini. Kwa lazima tukumbushane, binadamu ana tabia ya kusahau. Tukumbushane jamani, ubingwa tunautaka.
Wakati
Ahmed, labda tungepata taarifa ya majeruhi, lakini pia tumemwona John Bocco amekaa pembeni wakati anafanya mazoezi.
Captain John Bocco kama mnamuona pale haja train, hajisikii sawa sawa, na madaktari wanamganga ganga pale. Baada ya mazoezi atatupa taarifa ili tuweze kuwaambia wanasimba nini kinamsumbua Captain Fantastic nahodha wa mfano John Raphael Bocco. Majeraha hatuna. Aubin Kramo kama ambavyo mnamuona pale anaendelea na mazoezi binafsi, bado hajaanza kuchangamana na wenzie, na tangu amekuja mpaka hii leo kuna improvement kubwa vibaya mno, yani anashawishi na kutia matumaini. Kwa hiyo nadhani baada ya muda mfupi naye tutatoa taarifa nini kinaendelea kwa Aubin Kramo.
Kingine, kama utakuwa unafuatilia mtandaoni, baada ya kumtambulisha Ladack Chasambi, imekuwa ikizungumzwa kwamba Simba wamemrubuni mtoto, alikuwa aende RB Leipzig ya Austria, na wenyewe wamemrubuni abaki hapa hapa, wakati ingekuwa faida kwa taifa. Nini cha kuzungumza kuhusiana na maneno hayo?
Alikuwa anaenda Ulaya.
Mbona umeachama sana?
Anasema alikuwa anaenda Ulaya yule.
Taarifa mpya alafu ya kushangaza kwako.
Umegombania
Hiyo taarifa sina, lakini kama mchezaji alitakiwa kwenda RB Leipzig, RB Salzburg, alafu amekuja Simba, nini maana yake?
Salzburg. Salzburg ya Austria.
Maana yake tumegombaniana na wazungu, alafu sisi tukawin hiyo battle.
Wa Ulaya.
We.
Kwa hiyo mtu asitie huruma, ni kwamba sisi tumetumia ushawishi wa kifedha, ambapo kwenye vilabu ndicho kitu kinatakiwa. Weka fedha, chukua mtu mzuri. Sijui umenielewa eh? Sasa sio Chasambi tu peke yake, wapo wachezaji wengi ambao tuliwakatisha wasiende Ulaya waje Simba Sports Club. Niliwaambia kuhusiana na Onana, hamkuamini. Leo mmesikia milio. Alitakiwa aende wapi? Salzburg.
Amekuja unyamani. Hajaja unyamani kuja kwa sababu ya huruma. Amekuja unyamani kwa sababu amepata fedha. Amekuja kuchuma fedha. Inawezekana kwa sababu Ladack ana watu nyuma yake ambao wanamsimamia. Kwa hiyo sina shaka wamepima deal. Je, tukienda huko Ulaya na tukibaki hapa Tanzania, ipi ofa nono zaidi? Amechagua ofa nono, amechagua maisha. Na sio yeye tu, yani topic isiwe kwa Chasambi. Watu wengi vibaya mno sisi tumewazuia wasiende Ulaya, wamekuja Simba Sports Club. Yule Jean Baleke tumemsajili mwezi wa 12 mwaka jana, tumemtoa Ulaya. Sijui kama nakumbuka. Baleke alikuwa mchezaji wa TP Englebert Mazembe, akapelekwa kwa mkopo Ulaya huko. Simba Sports Club tukamtoa Ulaya tukamleta Tanzania, Dar es Salaam kuitumikia Simba. Kwa hiyo haya sisi ni maisha yetu ya kawaida. Tunanyang'anyana wachezaji na watu wakubwa. Nani mwingine niwaambie? Wacha niangalie angalie hapo.
Fabrice Ngoma yuko
Achana na Fabrice Ngoma, hiyo historia yake inajulikana dunia nzima. Lakini kumbukeni vile vile Luis Miquissone tumemtoa Uarabuni. Uarabuni, Jose Luis Miquissone tumemrejesha Simba Sports Club. Sasa mtu Salzburg ndo tumemleta, na sisi tunatumia fedha.
bwana,
Lazima tuweke sawa hilo.
Kwenye hilo la kutumia
Kwenye swala la usajili Simba tunatumia fedha. Tunamlipa mchezaji hela nyingi, anachanganyikiwa, anakuja Simba Sports Club.
maisha za Ulaya.
ni sawa, kama vile nyinyi mnavyotumia pesa ndivyo Singida Big Stars, Fountain Gate na wao wametumia pesa. Leo tulikuwa tunazungumza na MassanzA, anasema kesho kuna surprise kubwa hata wewe mwenyewe huijui. Ni kwamba mchezaji wenu ambaye anacheza kwenye kikosi cha kwanza kesho anaweza kuonekana kwenye kikosi cha Singida Fountain Gate.
Kupata vichekesho kama hivyo bonyeza namba 2. Mchezaji wa Simba wa kikosi cha kwanza atoke Simba aende Singida, ni wahakikisheni tu ni katika mambo yasiyowezekana. Simba Sports Club ni ndoto ya wachezaji wote wa Afrika, wanatamani kuja Simba Sports Club. Inawezekana mchezaji akatoka Simba akaenda Singida kwa sisi wenyewe kutaka kufanya hivyo, na tutawapa mfano. Tulifanya hivyo kwa Meddie Kagere, tulifanya hivyo kwa Joash Ochieng Onyango, tulifanya hivyo kwa Gadiel Karamagi Mbaga. Yani sisi Simba Sports Club ndio maana
Ni nani? Gadi nani?
Daniel Karamagi Mbaga Kamage, Daniel Kamagi Mbaga.
Mage. Gadi bwana.
Gadiel, nimeanza kumsahau mchezaji wangu Gadiel Mbaga pamoja na, yani sisi ndio tunaamua wewe utakwenda Singida ama jamani, tunashukuru mchezaji anaamua kwenda Singida.
Na Kiombo pia.
Tunayemhitaji Simba, narudia tena na watu waelewe hili, mchezaji tunayemhitaji Simba Sports Club hawezi kutoka Simba na akaenda timu nyingine yoyote Tanzania hii. Wachezaji wote ambao watakwenda timu nyingine yoyote Tanzania hii, huyo mchezaji kwa namna yeyote ile hakuwa kwenye mipango ya Simba Sports Club. Asikudanganye mtu, kataa utapeli. Mchezaji yoyote utakayemwona ametoka Simba amekwenda klabu nyingine ni kwa sababu Simba tumetaka hivyo. Tutakaye mhitaji atabaki Simba. Na wakumbusha, niliwaambia siku moja kwamba Simba Sports Club ndiyo pepo ya wachezaji wa Kitanzania na Afrika hii. Na jana nimewambia kwamba Ladack Chasambi ndani ya muda mfupi amekuwa tajiri vibaya mno kwa sababu ya maokoto.
We.
Yeah! Yeye na familia yake maisha yamebadilika ghafla. Sijui mnanielewa eh? Sasa
Umoja tusemaje?
Kimoja tu.
akaunti yake, na sisi hapa hakuna mkopo. Ukishakubali tu mzigo na hama, maisha yako yanabadilika.
Kumbe wako wa mkopo.
Sijui mmenielewa eh? Kwa hiyo hakuna mtu anaweza akamtoa mchezaji Simba Sports Club.
Kuna wengine wanakopa.
Semaje, mbona hii tunakuuliza kwamba kuna wengine wanakopa utuambie.
Eh?
Kuna wengine wanakopa kwani?
Wengine wanakopwa. Hamkuwahi kusikia kisa nani story sema pendagi kuandika. Kuna kipa mmoja alitoka Mtibwa akaenda timu moja ya Dar es Salaam.
Mpaka Mtibwa wakaanza kupiga kelele kwenye vyombo vya habari, hatujalipwa, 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 hatujalipwa. Ndo mara yeye wamepeleka shilingi 20,000, shilingi 30,000, sijui I'm not sure kama wamemaliza au Mtibwa wameamua tu kuachana nao, sababu Mtibwa huwa hawapendagi kelele, lakini sisi ni tofauti. Sasa tukiambia huyu mchezaji ni milioni 400, aha, unampelekea milioni 400 na milioni 10 pembeni.
Unaongeza.
Hatutaki shida sisi wewe. Hii timu ya Mo Dewji, timu ya Try Again, kila mtu tajiri kwenye hiyo timu.
Sasa kelele nyingi.
Mangungu ndo hatari huyo.
Bwana we. Sasa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.